In short, wewe unataka kutuambia ulikuwa customer VVIP, yani customer mzuri. If you are a good customer to a prostitute, mambo ni mbili. Either you are paying very well ama you are one minute man. Unajua kwa hiyo kazi, ukikuwa one minute man, wewe ni favorite. Juu kuna majango wanakuja hapo bana, mtu amepiga jaba yake na makegi zake na huko bana ametoa soo tatu, alafu bana anataka kuipiga 15 minutes bana. So ukikuwa one minute man wanasemanga, ah, ule dakika moja anakam, anakulipa, anaenda. So which of the two? Were you paying very well ama we ni one minute man? Because that is the only way you become a favorite. Secondly, inaweza kuwa we ni wale wasee wenye wakikuja haukuji direct umeingia umemalizana umeenda. Maybe utakuja uhang out hapo kwanza ununue pombe kama hajakula, like you treat them with a little bit of humanity. Like si ngapi? 300, twende dakika 2 mmalizane ulipe uende. Like there are those people, as much as they are buying, they treat them with a bit of dignity and a bit of humanity. Like they even have the courtesy to ask that girl, by the way, umekula? Sijakula, umbuyie chakula, maybe kama chakula ya tuso hapo hivyo pilau. Kama ni wa mafegi umshikie pakiti ya Daniel. Kama analewa ushike kaunti mzinga mkunywe hapo. Like mnakaa ni kama mko in a sort of ka relationship. Si relationship. Si relationship per se, but you, yani you care bana. Huyu ni mtu bana anakutolea ngodha bana. Like unamtreat with ka small ka dignity. Maybe hata mme exchange numbers, akishikwa kama na kanjo juu anashikangwa na kanjo anapelekwa City Hall wanaandikiwa loitering. Loitering, if you transit to Kiswahili, wanashikangwa wanaandikiwa unazurura zurura kwa nia ya kufanya umalaya. Fine inakuanga 2000 constant. Hiyo haijaipanda na haijaishuka. Akifainiwa hiyo 2000, akikosa hiyo 2000 anaenda Lang'ata mwezi moja. So kama ni mtu mwenye mmekulana naye kama 5 times, mtu kama huyo akupigie simu akwambie, hey, jana nimeshikiwa na huku Simas. Niko City Hall bana, nimefainiwa thao mbili. Unaenda unamtoa, alafu ukishamtoa unaenda unamgodha ya hiyo do yenye umemtolea. Lakini umemsaidia juu unaona angeenda Lang'ata 1 month, kama ni vitu zake zilikuwa kwa guest zipotee. Like so much, there is so much happenings going on in their life. So kuna wenye wanajulikana ule nika, alafu pia kuna kuanga na wale mapuko kimoda. Akishaenda na wewe, like wewe ni wake by force. Like huwezi enda na mtu mwingine hiyo area. Hata ukitaka kusample mali ingine si hiyo area. Like ukiingia tu hivi demu yote kuja kuongelesha, Yesu, huo dem ataenda na wewe juu wewe ndio customer, na customer is always right. You have the right to choose who you want to go with. But after umetoka wanabaki wakipigana. Mpaka sasa kuna wale wenye akiingia tu hivi yeye abadilishangi, anajulikana huyu anaenda direct kwa room ya Frida. Yaani yeye hata aongeleshangi hao wengine, anakujanga tu amepita shwa, anajua anaenda room 308. Anyway, thank you for being a good customer. I hope uliacha hizo tabia, ulioa ama bado unaenda huko? Lakini bila customer kama wewe hiyo biashara haiwezi endelea. As I said, it is not in my place to judge anyone. This life is too short. You do what makes you happy. Na mimi, by the way, I respect anyone who can take money out of their pocket and go and buy a pussy rather than mtu mwenye ana grape mtu, mtu mwenye anashika mtoto, mtu mwenye anashika a woman against their will. Mimi, I have 10 times respect for someone who is willing to know these are my needs and wants for today. And since I don't have a girlfriend, ama I don't have a wife, ama even if I have a girlfriend and I have a wife, I feel like I need to try something different instead of you harassing your house help kwa nyumba, umgrape, ama harassing your sisters, your wife's sister who is living with you, ama maybe you're a teacher going to sleep with students. I respect you 2 times if you just took out money in your pocket and went and buy. Juu hiyo ni willing buyer, willing seller. Anyway, it is what it is. Venye tunawaambianga, if you have a daughter out there, if you have a sister, if you have a niece, if you have an auntie, try and look out for them. Umeona venye Mike Sonko leo amepiga mtu mavibare juu ya mtoi wake.
That is what fatherhood and daughtership is all about.